Wanaharakati TV.
Mtazamaji wa Wanaharakati TV, tuko geti namba D, geti ambalo wanatumiaga sana wananchi kuingilia uwanjani. Lakini leo ni Simba Day, mageti yote ni kwa ajili ya Simba na uwanja wote wa Benjamin Mkapa ni kwa ajili ya Simba. Hawa ni wana Simba ambao wako hapa, kuna wengine wamejichora chora picha na vitu kama hivyo kuonyesha ushabiki. Habari yako?
Ah, safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa MC Katoto, jina lingine shazoea kuniita Kapumbu.
Sasa hivi ni saa 12 inaelekea saa 1 kasoro. Umefika saa ngapi hapa?
Hapa tumefika saa 12, tumelala njiani, tumetoka Ruambuni ya Iringa.
Kwa hiyo umetoka Iringa umefika hapa sasa hivi. Na kuna mwana Simba yuko Dar es Salaam mpaka sasa hivi uwanjani hajafika.
Wapo wengi tu wamefika hapa na ndugu zangu kibao, wakali wa biliani hao Iringa, tumetua hapa.
Kwa hiyo Iringa mmekuja kutikisa Dar es Salaam, si ndio?
Tumekuja kutikisa, wanatujua wenyewe na sisi ndio kiboko yao, ndio tabia mbaya.
Eh. Wewe wanakuita nani wewe?
Kwanza unaona watu.
Eh.
Hao watu nawakubali sana na ndio nimewafuata leo hapa.
Eh. Eh.
Na muda mwingi nimekuja hapa, nimekuja na mjegeje huyu.
Eh.
Kwamba unyonge zambi.
Hii style yako inaitwaje?
Hii bwana za kichwa.
Eh.
Kwa sababu gani? Anajitokeza yote katika sasa hivi Tanzania hii kwenye timu ya Simba.
Eh.
Sijui Yanga za kichwa, Azam za kichwa, sijui nani za kichwa. Sisi ni oyo oyo miuno tu.
Jezi za Yanga mmezitoa kasoro nyingi sana. Vipi kwa upande wa jezi zenu? Wewe unazionaje?
Zile jezi ni kali sana, ni nzuri sana. Yaani ndio maana kwanza zina bei ndefu sana. Boya boya hawezi kununua zile jezi. Hakuna mtu anaweza kununua. Wa Yanga wote jezi kama zile za Simba. Hela nyingi sana. Zile jezi za wenzetu zina magorofa hadi nyumba yangu ipo, sijajua atanilipa lini.
Mbona kati yenu hapa sioni hata mmoja ambaye amevaa uzi mpya?
Tunauchukua huko huko mjini.
Tatizo ni nini?
Bado mikoani hujafika. Hao mambo yenyewe wakubwa huko hatuwezi tukazungumzia sana, si wengine bado hatujajua. Sisi ni washabiki.
Leo siku yenu ujue mlitakiwa kuwa mna uzi tayari.
Hamna, hiyo sio swala. Sisi tunavaa uzi wowote hata wa zamani, ili mradi tuingie kushabikia timu yetu.
Kwa hiyo mmeridhika.
Tumelizika fresh hizo.
Kwa hiyo bila jezi mpya nyewe mnaenda tu.
Sisi fresh tu. Wewe mwenyewe unaonaje kwanza? Sina jezi ya kutosha hapo. Si unaona mwenyewe nyekundu hapo. Utawala mzito yani.
Una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na siku ya leo?
Kwa siku ya leo mimi nawashauri ndugu zangu washabiki wenzangu wa Simba, tuwe wengi sana uwanjani, tujae sana, tuje kufanya kitu kushabikia timu yetu. Ni ujue leo ni sherehe yetu yani kwanza. Inajulikana hiyo. Tanzania nzima wanaelewa vizuri. Unyonge zambi. Tuje kuonyesha ugaigai hapa uwanjani leo.
Hebu waite wana Simba wenzio kwanza hapa.
Wanangu wa Simba, tunaomba kwa wewe wanangu, njoeni kwanza, njoeni, njoeni, njoeni. Msikae pembeni, njoeni bwana. Njoeni, njoeni, njoeni. Hao wote wanangu wa Simba na hao waliokuja tayari. Kuna wengine wapo njiani. Kama kuna mshabiki yoyote wa Simba wapo njiani, wako Bandaumiza, tunaomba leo hii waangalie Simba. Sisi hatubabaishi babaishi. Yaani sisi hatubabaishi babaishi. Tunachokifanya sisi tunachokiweza, hatushindani na wale vibwengu, si vidude gani, sijui wale vikatuni. Wanaelewa wenyewe. Sisi tukijichanganya za kichwa tu.
Sawa mpenzi mtazamaji, hao ndo mashabiki wa Simba, wanasema wanafanya wanachokiweza, wasichokiweza wanaachana nacho. Hao ndo mashabiki ambao wamewahi sana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bado tumeendelea kupiga kambi yetu hapa na tutafuatilia kila kitu mpaka siku ya wanasimba leo iishe. Tuko bado hapa.
Wanaharakati TV.